Naitwa Juma Selemani, mtumishi wa Silali Pharmacy. Mimi bwana naongelea habari ya Simba. Unapoongelea Simba ni taifa kubwa. Kwa wachezaji tuliosajili, yani hapa rais panapiga hivi. Yaani kama panapiga indicator kwamba pisheni mlioko barabarani, sasa Simba inakuja. Simba sasa sio ile. Walioko uwanjani wamesajili wacheza mieleka, wacheza nani bolingo, wakawaweke nyumbani wacheze na watoto, ila Simba ya sasa acha ipite mbele. Kuna kajitu kale kakonokono kale kanaitwa Kaluizi. Akajulikani ni kana mwili kana nini, kana pita shamba hadi pori. Acha niongee kabisa kana kijilamba kabisa, usemi aleke papo akile. Angai zikela mago modao. Hii ndio Simba Sport Club, Simba chama kubwa, chama taifa. Yaani basi nashindwa niongee nini? Yaani naomba niishie hapo kwa Simba hii jamani, nashindwa nielezie nini. Kuna jina linaitwa lile hivi nani lile jamaa limetoka wapi lile Likongo? Limetengeneza hivi. Ile jamaa lilivuka nadhani limepiga mpira, golikipa akasema ya wapi hii? Akaambiwa Baraka Mbenje akaambiwa hii imetoka Uturuki. Imetengenezwa kwa muda wiki 2, ikiongezwa wiki 4 mbele. Inaitwa Mwana Ukome. Asanteni sana.
Mimi naitwa Musa Babazi wa Igunga. Kama tupo hapo na tupotuona mashabiki wa Simba kindakindaki. Nikizungumzia game ya jana, nimeona utofauti mkubwa. Kwanza sasa hivi tuna kikosi kipana. Kila namba ina wachezaji wawili. Kurudi kwa Miquissone, tumesajili mchezaji kutoka Rwanda, ana kipaji kikubwa, naamini msimu huu atatusaidia pakubwa sana. Kwa hiyo wana Simba, nawaomba tuungane kwa pamoja, tuishangilie timu yetu ya Simba Sport Club na tawi letu Igunga lipo kama kawaida. Mimi naitwa Musa Hara.
Kwa majina naitwa Huseni alimaarufu kama Mende, hapa mtaani wananijua, dereva bodaboda maarufu sana. Mimi ni shabiki wa Simba, Simba damdamu. Japokuwa sijavaa uzi, lakini mimi ni shabiki wa Simba. Nataka kukichambua kikosi chetu cha msimu uliopita na msimu mpya. Nafikiri Simba sasa wametupa mashabiki kitu ambacho sisi tunapenda. Msimu huu kweli wameamua kabisa kwamba wana Simba wote tuwe na furaha, na wameamua kabisa kwamba kutafuta mataji kwa hali na mali. Tuna wachezaji wazuri ambao tumesajili kwa ajili ya kupambania Simba. Pale nyuma tumekamilika, katikati pia tumekamilika. Naamini swala lilobaki ni kwa kocha tu, ni kuchagua yeye sasa anataka kucheza na nani na nani aanze, ili amletee kitu ambacho kitaleta utofauti wa Simba mpya na Simba ya zamani. Pale mbele kuna vifaa ambavyo vipo tayari, tumeviona jana, kila aliyekuwa akiingia anaonyesha uwezo wake mzuri. Kuna Papu Ngoma pale katikati anacheza anavyotaka, yani anakuamrisha wewe kocha kwamba ufurahie soka lake. Anapiga pasi ndefu, pasi mpenyezo, anafunga. Kwa hiyo kwa sasa wana Simba hatuna pressure. Tutulie, tuwape muda wachezaji, tupunguze pressure. Makombe yapo. Naona kwa hapa hakuna atakayeingia uwanjani afu akatoka akiwa na furahi, lazima atoke akiwa na huzuni. Sasa jamaa hawa jamaa ndio watakuja kujua kwamba walisajili ya mapiano kweli. Umeona? Manyoka nyoka ni mengi sana, lakini sisi tunawasubiri uwanjani. Yule mpiga mishale wetu yule hatutamweka, sasa tutamweka yule jamaa wetu mpya anaitwa Onana Somba Somba. Yule atawasomba kweli kweli, tutamweka na Miquissone pale atawachambua kweli kweli, yule mzee wa kusepa na kijiji. Alafu pale chini sasa pale Kanuti atakuwa juu ya Ngoma pale. Ngoma tabaki pale kugawa upendo tu. Yaani ukigeuka ni upendo tu. Alafu hapa nyuma sasa. Hapa nyuma kuna ukuta wa Yeriko. Mixa Inonga Baka. Hawa jamaa wachomoki hao. Mimi nawaonea huruma sana msimu huu, watateseka kweli kweli yani. Tusubiri tuone, sisi sio waonge.
Kupata simulizi hizi, subscribe Shagilly TV kisha alama ya kengele. Asante.